Hapo kuna mahali unaruka kwa habari, ndio ni hapo na ndio hapo 1:7.
Wacha nisome mwalimu. Kwa habari za malaika asema,
Kwa habari za malaika asema
afanyaye malaika wake
yeye huwafanya malaika wake mpe.
kuwa pepo.
Kumbe Mungu kuna malaika aliyowafanya wakawa nini?
Pepo mchafu ama pepo? Kuna pepo mchafu.
Ngoja nitolee andiko, kuna pepo mzuri.
Tulia. Tulia, tulia.
Maana ngoja Maulidi, ili useme hii pesa ni fake, maana yake kuna original, sivyo? Nitolee kwa Biblia kuna pepo mzuri, ama hata kwa Qur'ani nitolee pepo mzuri.
Kwa Biblia. Bwana mtu wangu mimi nimepita makanisa mengi hadi naona hadi unaita Holy Ghost.
Si story.
Tunaona hadi makanisa zenu mnaita hadi bati.
Mimi sitaki story.
Tulia.
Huko wewe umepita.
Sikiza. Mimi nakuuliza.
Oh, mwalimu wangu pia kwanza huyo. Si alituambianga hapa hata yeye amezaliwa akiwa Muislamu. Kwa kanisa ulienda fanya nini?
Kabisa. Swali mzuri tu.
Hata usimpe mic, ulienda fanya nini?
Mimi nimekuambia nimepita.
Ukiwa muongo sio msahaulifu.
We wa Kristo. Mtu mmoja Mkristo yote mwenye yule anapitia St. Teresa's Church opposite masjid inajiita hii masjid, hii msikiti kwa hivyo Amana opposite. Tulia.
Haya, pea huyo mic.
Angalia, angalia kidogo tunataka kuna kanisa, angalia, angalia, kuna kanisa iko opposite ya msikiti inajiita Holy Ghost, na hiyo ni ya Mkristo.
Ampe mic. Nilikupea dakika 3 na nimeona dakika 3 zimeisha.
Huo Mkristo kwa nini ameita hiyo kanisa yake Holy Ghost? Hiyo ndio swali.
Ana hata na mwalimu wangu hata kabla hajaenda hivyo, yeye akifikiri ghost anafikiri ghost ni pepo.
Hata hajui maana ya Holy Ghost ni nini. Holy Ghost ni Roho Mtakatifu.
Wewe inabidi ufunzwe Kizungu, ukuje ufunzwe Kiswahili na ufunzwe dini.
Holy Ghost ni Roho Mtakatifu, Bwana Maulidi. Huu ni wa wapi?
Haya mwalimu, maana tulimpea dakika 3. Maulidi, kesho ungetaka tujadili mada gani? Mpe achague mada, usizungumze, ni mada tu ndio unachagua.
Mimi mada nikisema tunachagua mada, si ati nikuja hapo nikae hapo hivi uongee uongee.
Kuja
Ninachagua mada, nikuje na andiko zangu.
ukikuja kwa wakati, ngoja nikwambie samani, ukikuja kwa wakati tutakupea muda, lakini usikuje kama unachelewa ili utuharibie program zingine.
Mwalimu, naongea mbele ya Mwenyezi Mungu na kujanga hapa hata juzi ile ile siku ndo uende.
Mi juzi sikuwa,
Wacha hiyo before uende. Uliza huyu mwalimu wako, nilikuja saa 10, nikakuja mapema.
achana na hiyo, mi sikuwa
Wakristo, nimesikia mko right. Ile kitu iko tuna mimi mada ile kitu iko, mimi nataka wewe mwenyewe uchague mada.
madaga. Okay, mada ya kesho, kati ya Waislamu na Wakristo kina nani makafiri?
Wewe chagua mada.
Kati ya Waislamu na Wakristo, maana nyinyi Waislamu mnatuita sisi makafiri. Sasa kesho tunaangalia kati ya Waislamu na Wakristo kina nani makafiri?
Iko sawa hiyo. Tutaenda nayo hivyo hivyo, hakuna kuogopa.
Sawa, Mungu akubariki.
Hapo hapo. Sasa hapo kesho inshallah.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanafurahia mkutano? Wakristo, kabla sijarudisha maiki kwa mwalimu, hapa tuna vitabu za mafundisho. Huwezi kuwa mwalimu bila kusoma, ama huwezi jua imani yako bila kusoma. Imagine unakuja hapo uambie mtu akuulize swali na hujasoma, maana haujui atakuuliza swali gani. Kwa hiyo inatakikana maandiko uwe umeisoma vizuri, ili uwe tayari siku zote mtu akikuuliza unamjibu. Hizi vitabu, ukichukua kitabu hiki usome, hakuna swali yoyote ya Biblia ambayo unaweza ulizwa ukose jibu. Na kitabu hii ni shilingi 50 peke yake. Chukua kitabu, maana watu wengi wanataka kwenda mbinguni na hana hata Biblia. Una simu ya 10,000, simu ya 20,000, lakini kitabu hata cha kukuongoza kwa mambo ya Mungu ya 50 hauna. Kisha mbingu gani utaenda? Tusidanganyane. Kwa hiyo chukua kitabu, soma. Utakaposoma utajua mambo mengi. Mimi kila siku nawaambianga, nilikuja katika imani hii hata Biblia sikuwa najua fungua. Lakini leo maana nilikubali mimi ni mwanafunzi, nikachukua muda nikasoma, leo na mimi ninakuwa mwalimu. Kwa hiyo lazima kwanza uwe mwanafunzi ili uitwe mwalimu. Na utakuwa mwanafunzi aje? Ni kuchukua vitu za kukufunza, na ndio hizi vitabu. Upeleke elimu bora, sio bora elimu. Ndugu yangu, najua uko na swali, lakini saa hizi hatutakaribisha swali, maana tunampea mwalimu nafasi. Karibu mjumbe, na Mungu akubariki.
Amina, ubarikiwe pia. Naomba niwasalimu watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema Na siku zote tunashukuru kwa ajili ya wema wake na tunawakaribisha kwa ajili ya kipindi kingine cha jioni ya leo. Tuna mafundisho mengi ambayo tungependa watu wapate kuelewa, na hivyo leo jioni ya leo tunataka tuangalie system ambayo jana tulikuwa tunaichunguza kwa undani na leo tunataka tuichunguze kwa undani zaidi, system ambayo inaitwa Babylon ama Babylon, Babeli ya mwisho duniani. Na hivyo tunaomba ili tuweze kuendelea. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante Mungu wetu kwa ajili ya kutujalia nafasi jioni ya leo, na ili kwamba tuweze kuangalia maandiko matakatifu. Bwana, zungumza na kila mmoja wetu, tusaidie kuelewa. Roho wako Mtakatifu atawale moyo wa kila mmoja, ukileta ushawishi ndani ya mioyo ya watu wako. Katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amina. Wapendwa, karibuni sana. Ukiangalia Mungu ametukabidhi ujumbe wa mwisho duniani, unaitwa ujumbe wa malaika watatu, unaitwa unabii wa Biblia. Msomaji, nipe Petro wa pili 1 mstari wa 19.
Nipo.
Maandiko anasema tumepewa unabii wa Biblia na watu wa Mungu wanahitaji kuelewa unabii huo, na ili kwamba waweze kuandalika kwa ajili ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Soma tusikie.
Inasema, nasi tuna lile neno la unabii
Soma. Maandiko anasema tuna lile neno la unabii
lililo imara zaidi,
lililo imara zaidi, ambalo kama,
ambalo mkiangalia kama taa ing'aao mahali penye giza,
yani unabii ni kama taa ambayo inang'aa mahali penye giza, hata
mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi mioyoni mwenu.
ndiyo kuzuka wapi? Asante. Kwa hivyo kuna nyota ya asubuhi inafaa kuzuka ndani ya moyo wako na moyo wangu. Hiyo nyota ya asubuhi ni nini? Ndipo Ufunuo 22 mstari wa 16, msomaji. Kwa hivyo Mungu ametukabidhi ujumbe spesheli, ndio tunataka tuelewe jioni ya leo. Soma tusikie.
22 inasema, mimi Yesu namtuma malaika wangu
16 Ufunuo. Na iseme, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu
kuwashuhudia nyinyi mambo ambayo mambo hayo
kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
mambo katika makanisa.
Kwa hivyo kuna mambo yanafaa kushuhudiwa katika makanisa, na naamini hapa kuna makanisa mengi na hata Kenya hii kuna makanisa mengi. Kwa hivyo mambo haya ni ya makanisa.
Inaendelea kusema, mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi,
Soma. Yesu anasema yeye ndiye aliye shina na mzao wa Daudi.
ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Kwa hivyo Yesu ndiye nyota yenye kung'aa ya asubuhi, na Yesu anataka awe ndani ya mioyo yetu, na Yesu ataingia ndani ya mioyo yetu kama tutachunguza unabii wa Biblia vizuri. Sasa tunaangalia unabii wa Biblia ili utusaidie kuelewa vile shetani amedanganya dunia. Kwani shetani ana mpango gani? Ukiangalia kitabu ni kile cha Ufunuo 13, soma mstari wa 4. Shetani ana mpango mbaya. Soma tusikie.
Inasema mstari wa 4, wakamsujudia yule joka
Soma. Soma. Watu wakasujudu joka shetani
kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo,
kwa sababu alimpatia mnyama uweza wake,
nao wakamsujudia yule mnyama
na watu wakaabudu mnyama wakisema,
wakasema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
nani anayefanana mnyama huyu?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Tena ni nani aliye na uwezo wa kufanya vita naye? Kwa hivyo hapa kuna mnyama ambaye amepewa vita na shetani, ili kwamba watu wakimwabudu mnyama watakuwa naabudu joka shetani, na hivyo watu wataingizwa katika ibada ya shetani wasijue. Huyu mnyama, msomaji, Ufunuo 13, Ufunuo 17, samani, anza mstari wake wa 3, Ufunuo 17:3.
Inasema mstari wa 3, akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Soma twende. Hata ndiyo mwanamke akaonekana, mwanamke amekalia mnyama tena mwekundu sana.
ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru,
Soma. Na mnyama ako na majina makufuru na pembe ndiyo
mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepamba kwa dhahabu cha dhamani mkononi, cha dhamani.
zabarau na nyekundu na kito. Msomaji,
Inasema amepamba kwa dhahabu cha dhamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mikononi mwake,
na kito. Soma. Wapi?
Soma na
Kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
endelea kusoma tusikie.
Na katika kipaji cha uso wake
Katika kipaji cha uso wake
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu wa makahaba, machukizo ya nchi.
gani? Mama na leo tuko hapa, mama wa makahaba. Kwa hiyo mwanamke ni kahaba na amekalia mnyama mwekundu sana na ako na watoto kahaba sawa na yeye, ndio maana anaitwa mama wa makahaba. Sasa jioni ya leo tunataka kuelewa watoto wake mama huyu ni kina nani? Kwanza mama tulimwangalia jana. Mama, maana ya mwanamke katika unabii wa Biblia msomaji ni kitu gani? Waefeso 5:25 soma.
Waefeso 5
25. Maana ya mwanamke ni nini katika unabii wa Biblia?
inasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake.
Soma. Waume kama aka. Kwani Paulo anamaanisha nini? Mstari wa 32.
Inasema siri hiyo ni kubwa,
Soma. Siri ya mwanaume kupenda mke wake, hiyo ni siri kubwa.
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Na Kristo mwanaume, kanisa mwanamke. Kwa hivyo, lakini kanisa ni kanisa kahaba, mwanamke kahaba. Kahaba tuliangalia jana. Kwa hivyo tuliangalia mwanamke kahaba, tukaona ni kanisa ambalo linafananishwa na kahaba, na hili kanisa limekalia mnyama. Maana ya mnyama ni nini? Danieli 7 mstari wa 23. Mwanamke kanisa, mnyama anasimamia nini? Mnyama serikali. Soma tusikie.
Danieli 7 inasema 23, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni mfalme wa nne juu ya dunia.
23. Akanena. Soma. Huyo maana ya mnyama atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hivyo maana ya mnyama ni ufalme. Kwa hivyo ni kanisa na serikali. Angalia, kanisa na serikali, mwanamke kanisa, serikali, mnyama serikali. Kwa hivyo hii ni kanisa na serikali kwa pamoja, church and state, religion political system ni mfumo wa kisiasa na kidini. Mfumo wa kidini na kisiasa umeshikana. Je, shetani amekusudia hivyo? Ameisema kuna mpango huo wa kuunganisha kanisa na serikali? Ndiyo. Wapi? Isaya 14:12. Kwa hiyo shetani ili afukuzwe mbinguni alikuwa na mpango wa kuunganisha kanisa na serikali. Soma tusikie.
Inasema 12, jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni,
Twende. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe Lucifer.
ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi, jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe ulioangusha mataifa.
Soma. Ewe na Lucifer ndiye ameangusha mataifa, hata taifa la Kenya linaenda kuanguka. Soma tusikie.
Nao ulisema moyoni mwako,
Lucifer alisema ndani ya moyo wake, akasema nitapanda mpaka mbinguni
nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu nyota za Mungu.
kuliko. Kwa hiyo Lucifer ako na kiti. Kwanza weka kamba hapo ndio turudi. Maana ya kiti ni nini ili tuelewe vizuri. Wakati Lucifer anasema ako na kiti, maana ya kiti ni nini? Zaburi 103 soma 19. Zaburi 103 mstari wa 19. Kisha ujiandae kurudi Isaia.
103 inasema Bwana ameweka kiti chake mbinguni, na ufalme wake
Soma, inasema. Twende. Cha enzi, soma. Kwa hivyo Bwana ako na kiti chake, ufalme wake.
unavitawala vitu vyote.
Asante, barikiwa. Kwa hivyo maana ya kiti ni ufalme. Kwa hivyo Bwana akiwa na kiti chake, ufalme wake, naye shetani akadai kuwa na kiti, ufalme wake, na akasema kiti chake atakiinua juu kuliko nyota za Mungu. Maana ya nyota ni malaika, kulingana na kitabu cha Ufunuo 1 mstari wa 20. Maandiko anasema siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume ni malaika saba wa yale makanisa saba. Kwa hivyo maana ya nyota ni malaika. Sivyo peke yake, Yesu ameitwa nyota ya asubuhi. Kwa hivyo Lucifer alidai kuinua kiti chake atawale juu ya malaika na juu ya Yesu. Kwa hivyo alitaka kiti chake na utawala wake uwe juu ya utawala wa Yesu. Alitaka hawe na serikali ambayo itapinga ile ya Mungu na hiyo serikali itawale juu ya Yesu. Hivyo ndivyo alivyotaka, na ndio maana vita kubwa iliyoanza mbinguni ilianza kati ya Yesu na Shetani, ndio akafukuzwa mbinguni. Ufunuo 12:7 soma, kisha urudi kitabu cha Isaya. Barikiwa.
Ufunuo 12 mstari wa 7.
Ufunuo 12 mstari wa 7. Na ndio maana hiyo vita akaamua kupatia mnyama, mnyama naye amekaliwa na mwanamke. Soma tusikie.
Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake
Vita ilianza mbinguni. Mikaeli ni Yesu anayefanana na Mungu. Maandiko anasema Mikaeli Pamoja na malaika zake wakapigana joka.
Wakapigana na yule joka.
Soma.
Yule joka naye akapigana nao
Yule joka naye akapigana nao. Soma.
na malaika zake, nao hawakushinda,
Maandiko yanasema hawakushinda
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni.
wapi? Soma.
Yule joka akatupwa,
Yule joka shetani akatupwa,
yule mkubwa nyoka wa zamani, Ibilisi, Shetani.
aitwaye na asante, akafukuzwa hapa duniani, akafukuzwa mbinguni, akakuja duniani. Alipokuja duniani akaamua kutimiza ajenda zake. Rudi Isaya 14, sasa endelea mstari wa 13.
Inasema, nao ulisema moyoni mwako,
Twende. Alisema ndani ya moyo wake, moja,
nitapanda mpaka mbinguni, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu,
mbili. Kwa hiyo ako na kiti, akasema atainua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu. Soma.
nami nitaketi juu ya mlima mtakatifu,
Mlima wa mkutano.
nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano.
Kwa hivyo akadai ataweka kiti chake ndani ama eli aketi juu ya mlima wa mkutano. Maana ya mlima ni kanisa. Utasoma Isaya 2:2, utasoma Mika 4:1, itakwambia maana ya mlima ni kanisa. Kwa hivyo akasema atahakikisha kiti chake amekiweka kanisani ili atawale makutano makubwa akiwa ndani ya kanisa. Msomaji, soma tusikie.
Inaendelea kusema katika pande zote za misho za kaskazini nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye aliye juu.
Twende. Soma. Akasema nataka afanane na Mungu. Kwa hivyo Mungu akiwa anaabudiwa, hata yeye shetani akasema hata mimi nitaabudiwa, na ili niabudiwe nitaketi ndani ya kanisa. Je, alifaulu kuketi ndani ya kanisa? Ufunuo 2, katika hatua za kanisa, hatua 7 za kanisa. Kuna hatua ya ngapi? Ya tatu, wakati shetani aliamua kuweka kiti ndani ya kanisa. Soma kitabu cha Ufunuo 2, soma mstari wa 20. Hatua ya kanisa inaitwa hatua ya soma 18 ndio tuone hatua gani ya kanisa.
Inasema
Inaitwa hatua ya kanisa ya Pergamo. Soma tusikie.
na kwa kuwa mwenyewe aliteswa,
Ufunuo 2 mstari wa 18, msomaji.
acha niifike 2 mstari wa 10 na
Haya, barikiwa. Ufunuo 2:18 inasema, twende.
inasema na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira
Na kwa malaika wa kanisa liloko Thiatira. Kwa hivyo hatua ya kanisa ya Thiatira. Sasa soma mstari wake wa 20.
wa 20 unasema, lakini nina neno juu yako.
Soma. Siyo nilikuwa nataka. Nimekumbuka sasa. Hiyo Ufunuo 2, soma kwanza 12.
12.
Hatua ya kanisa ya Pergamo. Soma tusikie.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika,
Ni hatua ya kanisa ya Pergamo. Sasa soma mstari wa 13 inasema,
na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani,
ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Soma.
nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu.
Twende. Hukuikana imani yangu. Twende. Andipa maana yake ni andipapa. Walipinga system ya papa ndio wakaitwa andipa. Soma tusikie.
Inasema mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo aketipo Shetani.
Hapo anapokaa shetani. Kwa hivyo shetani alifanikiwa kuweka kiti ndani ya kanisa wakati wa hatua ya kanisa ya Pergamo, kipindi cha zama za giza. Msomaji, sasa hebu tuangalie ile ni kanisa gani?
Naam.
Kanisa la kiserikali, Ufunuo 17:18. Soma tusikie. Ndio sasa tuangalie watoto wake.
17:18.
Maana ni mama wa makahaba. Tuangalie watoto wake kina nani. Soma tusikie.
17:18.
Twende. Ufunuo.
17:18.
Soma.
Na yule mwanamke uliyemuona
Ili kanisa
ni mji mkuu, ni mji ule mkubwa
ni mji ule mkubwa. Kwa hiyo ile kanisa liko na mji, tena mji mkuu ni kama vile Nairobi City, mji mkubwa.
mkubwa
Soma.
wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi
Na ili kanisa liko na mji, mji wake uko na ufalme juu ya wafalme wa nini?
wa dunia.
Kwa hivyo ni kanisa gani liko na city, liko na mji? Na hilo kanisa wafalme wote wa dunia wakichaguliwa lazima waende kwake. Wacha tuende polepole watu watuelewe. Sasa wacha Biblia ijieleze. Hili kanisa tumeambiwa mwanamke amekalia mnyama mwenye majina ya makufuru. Kukufuru ni kufanya nini? Yohana 10, soma mstari wake wa
33 Inasema Wayahudi wakamjibu,
33. Soma. Twende. Wayahudi wakamwambia Yesu,
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
bali ndiyo mwanadamu wa kawaida. Kwa hiyo hii ni system ya kanisa na serikali imeweka wanadamu wamejifanya Mungu, wako na majina ya makufuru, majina ya Mungu. Jina moja la Mungu, nipe kitabu ni kile cha Yohana 17 soma 11. Jina moja la Mungu ni gani? Yaani Biblia inajieleza ili tuelewe ni kanisa gani. Kanisa la kiserikali, kanisa la kiserikali, church and state, church and state. Soma.
Wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu.
Lakini nami ati nami naja kwako, ati nani?
Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu.
Anaitwa Papa Mutheru, Asa Mutheu, Baba Mukembu, Tato Muchenu, Walmaler. Anaitwa Papa Sinyati, Holy Father, Baba Mtakatifu. Si ndio huyu?
Naam.
Angalia, ni serikali ya kikanisa imeweka mwanadamu anaitwa Baba.
Mtakatifu.
Hivyo tu Yesu akasema kitabu cha Mathayo, ili sasa tuangalie watoto wake. Na unajua hata yeye tayari ameanza kusema Kabla hatujamwekelea ameanza kusema tayari. Unaweza anza kusoma kabla hatujasoma na wewe. Nipe kitabu cha Mathayo msomaji, 23:9, soma.
23 inasema,
9 Mathayo. Na iseme, si hata anaitwa, si unaona hapa anaitwa aje?
anaitwa Baba Mtakatifu.
Anaitwa His Holiness. Soma tusikie.
Wala msimuite mtu baba duniani,
Msimuite mtu baba duniani katika mambo ya imani,
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
aliye katika masuala ya imani tuko na baba mmoja na ako mbinguni, lakini huyu amejiita baba, tena baba mtakatifu. Usiite mchungaji ati baba yako wa imani, hiyo ni ukora. Mungu anasema usimuite katika mambo ya imani, usiite mtu baba katika mambo ya imani, maana tuna baba mmoja aliye mbinguni, lakini katika masuala ya kimwili tuko na baba wazazi wetu.
Ya imani wetu.
Hiyo ni Waebrania 12:6. Tutasoma kwa wakati wako. Nimesema Waebrania 12 mstari wa 6. Sasa msomaji, sasa hii tushaelewa ni system gani ya kanisa na serikali.
Naam. Na serikali.
Sasa ni system ambayo tumeambiwa inaitwa mama wa makahaba. Kwa hiyo hili kanisa liko na watoto makahaba sawa na yeye, na hili kanisa tunaambiwa inashirikiana na wafalme wa dunia. Msomaji, tabia moja wako nayo, wanashirikiana na wafalme wa dunia.
Nipo
Nipe kitabu ni kile cha Ufunuo 17 soma 2 tusikie.
17:2 inasema, 17:2 inasema ya kwamba 17:2, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye.
Ufunuo na iseme 2 inasema twende. Hii ni kanisa linashirikiana wafalme wa dunia. Hata wewe ni shahidi, hili kanisa wafalme wa dunia wanashirikiana na yeye. Nikuulize, Yesu alishirikiana na Herode?
Alipana.
Alishirikiana na Pilato?
Hapana.
Manabii wa Mungu kina Ezekieli, Yeremia walishirikiana na wafalme wa dunia?
Lasha.
Mitume wa Yesu kina Petro walishirikiana na wafalme wa dunia?
Lasha.
Hapana. Unajua ni kwa nini? Yesu alisema ufalme wake sio ulimwengu.
Bali ni wa mbinguni.
Alisema hivi Yohana 18:36. Usisome kwa sababu ya muda. Sasa tunaingia hapa, watoto tutawajuaje? Watoto wa mama. Na kwanza walitokea kipindi gani, msomaji? Unajua ni vizuri tusaidie watu kuelewa historia hiyo kidogo tu, maana hapa kuna wasomi.
Kabisa. Naam.
Wacha tuwasaidie kidogo, kisha turudi tuelewe Biblia inasema nini. Msomaji, hapo hapo kwenye Biblia, enda hatua ya kanisa inaitwa hatua ya kanisa Thiatira.
Nipo.
Ufunuo 2 soma mstari wa 20 wa 24, soma.
Inasema
Twende ili nikuonyeshe vile watoto wake walikuja. Soma tusikie. Changamka msomaji.
2:24.
Kitabu cha Ufunuo 2:24. Barikiwa msomaji.
Inasema 2:24.
Soma.
Lakini nawaambia nyinyi wengine, lakini nawaambia
Msomaji soma kwa haraka. Tuliona hii kanisa jana ya kwamba kwanza walibaisha sabato ya Mungu akatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili. Pili tukaona walianzia ibada ya sanamu, na leo wanachoka mpaka masanamu wanaweka kanisani, wanaweka nje ya makanisa. Ukienda hata Vatican utaona ni kama museum iko huko. Angalia, ni system ya kanisa serikali.
Serikali
Wako na mji unaitwa Vatican City. Umeisikia kanisa ingine iko na mji? Umeisikia? Umeisikia kanisa ya Kenya ati iko na Nairobi City? Umeisikia? Hapana, ni kanisa moja iko na mji unaitwa Vatican City.
City.
Angalia, Na tukaona vile wanachonga sanamu, wakaleta ubatizo wa uongo, na hata makanisa mengine wakakubali kuleta ubatizo wa uongo, kama ya kupita chini ya bendera, ya kuruka moto, kunyong'olewa kucha, unaona, kususuliwa na mchungaji, mambo kama hayo, kung'olewa meno, mchungaji kukwambia kuja hapa nikuombee ili uokoke.
Uongo. Kung'olewa meno.
Sijui alisoma andiko gani ikamwambia anafaa kuita mtu amuombee ili aokoke. Hiyo ni uongo. Ukiona mchungaji anakuambia hivyo, toroka. Hakuna mahali maandiko amesema ili uokoke uitwe na mchungaji upige magoti mbele yake akuwekelee mkono akwambie rudia maneno nyuma yangu. Kwani nani anaomba? Si ni pastor? Wewe ni kurudia unarudia. Ikamba tunasema kuwekeka. Yaani ni kurudia unarudia maneno yake. Anasema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kuanzia leo, kuanzia leo nimeokoka. Ni yeye anaomba, si wewe. Wewe unarudia maneno yake. Ya nini? Yesu hakufanya kazi kama hiyo, hata Petro hakufanya, hata Paulo hakufanya. Sasa msomaji, ulikuwa wapi?
Naam. 2:24 kitabu cha Ufunuo.
Twende.
Lakini nawaambia nyinyi wengine mlioko Thiatira,
Wengine mlioko Thiatira
wowote wasio na mafundisho hayo,
wasio na mafundisho hayo,
wasiozijua fumbo za shetani.
ambao hawajakubaliana na fumbo za shetani, yani mafundisho ya mashetani, walikatana nayo. Walikatana mafundisho ya shetani. Ati mtu akikufa anaenda mbinguni, tuliangalia jana. Tukaona mtu akifa ako kaburini, hajaenda mbinguni. Hata Daudi hakuenda, maandiko yanasema hivi. Angalia, lakini leo dunia imedanganywa na kanisa hili ya kwamba mtu akifa anaenda wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Wengine ili walipe pesa ili waombee baba yao aliyekufa aende mbinguni, wanaambiwa mtu akikufa ako mahali anateswa, ati kunaitwa purgatory, tualani. Ati ako mahali kunaitwa Isamariro, ati limbu. Uongo. Mtu akikufa hayuko mbinguni wala hayuko mahali anateswa wala hayuko kwa ziwa la moto, anangojea kaburini Yesu akuja amfufue, aidha aende mbinguni apate uzima milele ama angamizwe milele na milele. Hivyo tu, usidanganyike ati ukufe kwa dhambi alafu pastor akuje na maji aanze kusema ati tunakubatiza ukiwa kwa sanduku. Mbatizo ukiwa kwa sanduku utabarikia wapi? Kama kufa ni kama kulala. Ukiwa umelala hata mtu akuje hivi anakubatiza, unaweza sikia mpaka uamke ndio usikie, si ndio? Sasa mtu akiwa amekufa hakuna kitu anajua. Sasa msomaji, huyu akaleta mafundisho ya uongo, kuchonga masanamu, kuweka masanamu katika ni majumba ya ibada, ubatizo wa uongo, akaleta mambo ya Krismasi.
Naam.
Natumai ilifundishwa. Krismasi by the way si ya Wakristo, ni ya wapagani. Nataka niseme ni ya Wakristo, haiko kwa Biblia. Hakuna mahali wanafunzi wa Yesu walisherekea Krismasi. Hata Yesu mwenyewe kusherekea, lakini Wakristo leo wanasherekea Krismasi ambayo ni sherehe ya kipagani. Msomaji, hawa wanashangaa, hata Yuda anashangaa.
Naam.
Msomaji, ni wapi imeandikwa tarehe 25 mwezi wa 12? Nipe kitabu cha Yeremia 52:31. Zijua sasa tuendelee hapa.
51.
52:31 kitabu cha Yeremia. Tuangalie tarehe 25 mwezi wa 12. Ni nini kilikuwa kinaendelea wakati huo? Soma tusikie.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwa Yehoyakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi,
Mfalme, twende. Siku ya 25 mwezi wa 12. Twende.
inasema Evil-Merodaki wa Babeli
Mfalme wa Babeli. Wakati wa Babeli Yesu alikuwa duniani, alikuwa amezaliwa.
bado
Sasa ni katika ufalme wa Babeli, na hii ndio Babeli ya mwisho duniani. Kwa hiyo imechukua tabia za Babeli ya kitambo. Soma tusikie.
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yehoyakimu mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Soma. Akamtoa gerezani. Hata wakati wa sikukuu utakubaliana nami ya kwamba hata rais anaweza sema watu fulani wamefungwa gerezani wafunguli. Si hata moja alikuwa anafanya hivyo, alikuwa anatoa watu gerezani.
Wafunguliwe.
Soma tusikie.
Inasema akasema naye maneno mazuri
Akanena naye maneno mazuri. Ndio maana ikifika tarehe 25 mwezi wa 12 watu wanaongea maneno mazuri.
mazuri.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas.
We wish you.
We wish you a Merry
Wanaongea vizuri watu. Hata kwa redio, kwa TV, kila mahali unasikia we wish you a Merry Christmas. Watu wanaongea maneno mazuri.
mazuri.
Happy New Year, Christmas. Angalia, akanena naye maneno mazuri. Soma.
Inaendelea kusema, akaweka kiti chake juu ya viti vya wafalme waliokuwa pamoja naye huko Babeli, naye akabadili mavazi yake
Soma. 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 Naye akabadilisha mavazi yake.
ya gerezani,
Angalia, na ndio maana ikifika tarehe 25 mwezi wa 12 watu wanabadilisha mavazi, wanavaa mavazi mapya ya sikukuu. Soma usikie.
akala chakula mbele yake daima.
Na hiyo sikukuu watu wanakula nini? Yeremia 7:17 soma. Wanakula nini? Soma usikie.
7:17 inasema, je, hauoni wanavyotenda katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu?
17 Yeremia inasema. Twende. Wanafanya nini? Soma.
Watoto huokota kuni
Watoto wanatumwa na mbwa, endeni mkaokote kuni.
ama mjaze gas, na baba zao huwasha moto,
Twende. Maana watachinja ng'ombe, mbuzi, kondoo. Soma na kuku.
na wanawake ukanda
Ati
unga, ili kumfanyizia mikate Malkia wa mbinguni,
ili wa nani? Malikia wa mbinguni. Soma.
na kuwamiminia miungu migeni, sadaka za kinywaji.
Sadaka za kinywaji. Kama utakunywa pombe, utakunywa soda. Ukweli ama uongo?
Ni ukweli, wapate kunikasirisha mimi
Soma tusikie. Kumbe hiyo sherehe inakasirisha nani?
Mungu.
Na wewe unaendelea kusherekea. Unajiandaa kusherekea nini? Si ndio maana wasichana wengi, angalia, ukienda mashambani huko, mashambani ndio wakati wa Krismasi ndio maiti imekuwa kubwa kubwa kidogo, si ndio? Sasa vijana wanaomba ruhusa waende kesha wakashike mtoto Yesu. Wakienda huko wanaenda kusema baby Jesus. Yaani Yesu ni mtoto kila wakati. Yesu ako mbinguni Bwana, si mtoto saa hii. Kisha wakienda huko ikifika saa 6 za usiku wanasema Yesu amezaliwa. Nani alisema Yesu alizaliwa saa 6 za usiku? Andiko gani ulisoma? Uko nayo? Haiko. Kisha unajua ukitaka kuelewa ni nani, nani anajua Yesu alizaliwa tarehe ngapi? Enda utafute wale ng'ombe. Maana Yesu alizaliwa katika pori la ng'ombe. Enda utafute wale ng'ombe walikuwa pale, uwaulize, ndio watakwambia.
La ng'ombe
Wewe hujui. Sasa Wakristo walitoa wapi tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu? Sasa angalia, wanaenda wakienda vijana wakijua sasa wameshika mtoto Yesu saa 6. Sasa wazazi nao sana sana wamama ndio wanaenda kwa vituko hizo, na pia vijana. Lakini wazee wao wamelala nyumbani peke yao, wanangorota tu. Sasa maana wamama ikifika saa 6 saa 7 wanaanza kusinzia, vijana wanaanza kuchomoka mmoja mmoja, wanaingia kwa mahindi, kwa kichaka huko, anakula sikukuu mara mbili. Nakwambia anakula ya kushiba hiyo siku chapati, kisha anakula ingine atashiba miezi 9. Alienda kushika mtoto, kumbe alienda kushika mtoto wake wapi?
wa tumboni.
Vipi? Sasa hebu angalia, hiyo sherehe si ya Wakristo, ililetwa na kanisa na ililetwa na Wababeli, nao Wababeli wa kipindi cha duniani, kanisa la Roma, wakaletea Wakristo wote na wakakubali, isipokuwa watu wa Mungu hawajakubaliana na Krismasi. Utaona nikienda kusherehekea mimi, kusherehekea nini? Yesu hajasema tusherehekee hiyo. Sasa msomaji, rudi mahali uko nasoma Ufunuo 2:24.
Naam.
Maandiko yanasema kuna wale ambao kukubaliana na mafundisho ya mashetani kama haya ambayo tumetaja. Soma tusikie.
2:24 Ufunuo inasema lakini nawaambia nyinyi wengine mlioko Thiatira, wowote wasio na mafundisho hayo,
Soma. Twende. Mlioko Thiatira, soma. Sijua fumbo za shetani.
wasiozijua fumbo za Shetani, kama vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine,
Endelea. Mungu akasema sitawekea mzigo mwingine.
ila mlicho nacho kishikeni sana.
Tulia. Kwa hiyo kipindi hicho ni kipindi ambacho kuliinuka watu wanaitwa wana matengenezo. Walikatana na mafundisho ya mashetani, na kwa sababu ilikuwa wanatoka watu wanatoka kwa giza kubwa, ndio maana Mungu akasema sitawekea mzigo mwingine. Mwingine akakuja na ubatizo wa kweli, mwingine akaanzia kanisa inaitwa Baptist, mwingine akakuja na akarusha watu katika misingi ya Biblia, akaambia watu waamini Biblia na Biblia peke yake. Wakaanza kanisa inaitwa Methodist, na wakasema tunafaa kwenda kutoka na kuhubiri, kupeleka injili. Wakaanza kanisa inaitwa Methodist. Wakatokea Luther akasema tunafaa kuhesabiwa haki kwa imani, hakuna kwenda kwa mtu na kuomba msamaha dhambi zako. Righteousness by faith, justification by faith, ikaanzishwa na Martin Luther, na Mungu akakubali, na kila mmoja akaenda akikuja na ukweli, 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 ukweli. Hizo kweli zote walipoleta pamoja, kuna ukweli mmoja hawakuwa wamekamilisha, msomaji.
Naam.
Na Mungu aliona katika hatua iliyofuata ya kanisa walihitaji wakamilishe. Kina Martin Luther, kina John Knox, kina John Calvin, Kina hao watu kuna mambo hawakuwa wamejua. Walijua mambo kadhaa, lakini kuna mengine yalisalia. Soma Ufunuo sasa 3, soma mstari wa 2. Hatua ya kanisa ya Sardis. Soma tusikie.
Mstari wa pili, uwe mwenye kukesha
Mungu akasema uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo yaliyosalia.
ukaimarishe mambo yaliyosalia.
Kwa hiyo hatua iliyofuata ya kanisa kuna mambo hawakuwa wamekamilisha. Hatua iliyokuwa imetangulia hawakuwa wamekamilisha. Sasa hatua ya kanisa ya Sardis ndio alihitajika kukamilisha. Mungu akasema twende, soma.
Inaendelea kusema inasema
Changamka Bwana.
yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu.
Yanayotaka kufa kuwa tulia. Hatua iliyokamilisha mambo yote inaitwa hatua ya kanisa ya Philadelphia. Hatua ya sita ya kanisa ndio ilirudisha misingi yote mpaka msingi wa Sabato. Hatua ya kanisa ya Philadelphia ndiyo kanisa ambayo Mungu hakuona shida yoyote na hiyo kanisa, na ndio maana kipindi cha duniani watu wa Mungu wanafaa kurudi katika misingi hiyo yote. Hatua ya kanisa ya Philadelphia, Brother Love, hatua ya kanisa hiyo ikamilisha misingi yote, lakini hatua ya mwisho ya saba ilipoingia ikaanza pia nayo kusinzia, ikaitwa hatua ya kanisa ya Laodikia, hatua ya watu ambao wamelala.
Wamelala
Maandiko anasema wanaona kumbe ni vipofu, hawaoni. Wanasema wao ni tajiri na hakuna kitu wanahitaji, kumbe wao ni nini?
ni vipofu.
Ni masikini. Mungu anasema tena, wanasema wako na nguo, kumbe wao wako uchi. Mungu anasema wanunue kwake dawa, wajipake macho waone, wanunue kwake imani iliyosafishwa. Yesu anawaambia. Hiyo ni Ufunuo 3 kuanzia mstari wa 14. Hatua ya kanisa la Laodikia, hatua ya mwisho, ndio hatua ambayo Mungu anatazamia ili awapatie dawa. Lazima kwanza ile hali yao jinsi ilivyo, lakini wasipojielewa hawatapata dawa ya kuwasaidia. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu angalia, tuko hapa, wale ambao walikataa kurudisha misingi yote mpaka ya Sabato, ujumbe wa afya na mambo kama hayo.
Amen.
Je, walirudi wapi? Walirudi wapi? Msomaji, Ufunuo 2, soma mstari wa 20.
Nipo.
Ufunuo 2 mstari wa 20 nasema,
Inasema lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke
twende. Nina neno juu yako, unamridhia yule mwanamke.
Yezebel
Angalia, hawa ndio waliofanya matengenezo. Huyo ni Martin Luther. Akaweka sababu 95, 95 theses za kuonyesha mfumo wa system ya kipapa ndio mfumo wa mpinga Kristo. Lakini makanisa ya leo wauliza mpinga Kristo ako wapi? Hawana habari. Bible believing Waldenses walisoma Biblia wakiwa wamejificha, wakiwa wanaogopa kuuawa. Angalia kipindi cha zama za giza kutoka mwaka wa 538 kilikuwa ni kipindi cha mateso kwa kipindi cha miaka 1260. Kama mwalimu aliyetangulia kufundisha unabii, kama alifundisha Danieli, aliwaelezea habari hizo kufika mpaka mwaka 1798, kipindi cha zama za giza. Biblia ilinyang'anywa watu na watu wakaambiwa wanaofaa kusoma Biblia ni mapadri peke yao na kueleza watu. Ndio maana kanisa la Roma hata leo ndio wameanza kwenda na Biblia. Mbeleni wao wanaenda na kanisa na Biblia. Walikuwa wanaenda mikono mitupu tu. Hata mtu anaenda na kofia, anaenda anaweka hapo chini. Anasikiza mahubiri, anavaa kofia, anatoka anaenda. Biblia hana. Si mimi nimelelewa huko. Angalia. Sasa kipindi hicho kilikuwa ni kipindi cha mateso kanisa la Roma, baada ya shetani kuona ametesa na kuwa watu wengi, kipindi ambacho ni serikali ya Roma, wakaona hapana, wacha tuingie sasa tuwe watu kiroho. Na wale waliokataa kuuawa kiroho pia wakauawa kimwili. Kwa hiyo kanisa la Roma ikitumwa na shetani iliwa watu mara mbili, kiroho, na wale walikataa kuuawa kiroho wakauawa kinini?
kimwili.
Kimwili. Huyu ni John Huss. Ni vile sina muda ningekuwekea video uone vile hawa wali. Hii kwani kofia ni ya kina nani? Si hata unaiona hii ni ya kina nani? Kofia nani wanavaa hii? Angalia, wanatumia alama ya msalaba, si ndio hii? Wanamwambia wewe kana Yesu, kana ukweli uko nao. Wakamwambia tunakuchoma. Lakini si Martin Luther peke yake aliamini hiyo, ni mtu wa John Huss. Huyu ni Martin Luther. Martin Luther alisema, we here are of the conviction that The papacy is the seat of the true and real
Christ.
and Christ. Waliamini. Mtu anaitwa John Calvin aliamini, anasema I deny him to be the vicar of Christ who injuriously persecuting the gospel demonstrates by his conduct that he is and kwa hivyo hata John Calvin aliamini system ya kipapa ndio system ya mpinga Kristo.
Christ.
Hata John Wesley aliamini. Lakini Waprotestanti wa leo wanataka kufunika hiyo, maana shetani nitakuja kufundisha hiyo. Kwa nini makanisa ya Kiprotestanti leo hawezi kufunua ya kwamba system hii ndio system ya mpinga Kristo? Hii hawezi kufunua. Nitakuja kufundisha nikifundisha Ufunuo 13. Kwa nini hawataki kufunua? Angalia, kwa hivyo shetani mjanja amefanya system ya mpinga Kristo iko duniani na imeteka watu wengi na dini nyingi. Sasa msomaji, soma tusikie watoto wake walitokea wapi.
Nipo. Inasema yani wamemridhia Yezebel,
Twende. Umemridhia yule mwanamke Yezebeli.
yeye ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza.
Na huyu ndiye anafundisha, angalia, huyu ndiye anafundisha watumishi wa Mungu na kuwapoteza. Niwaulize, wachungaji leo wanaenda kusoma shule wapi? Si uenda ulize mchungaji wako, hawa wachungaji wa makanisa hawa wanaenda kusoma wapi? Wanaenda kusoma elimu ya nani? Ndio wanakuja wanaanza kupinga Biblia. Kwa nini? Wako na hebu msomaji wa Kolosai 2:8, weka kamba hapo. Wachungaji wameenda wamesoma, baada ya kusoma, angalia, wakaenda wakamba, tunasema wakaenda wakadhioloa, wakarudi wakadhioloa washiriki. Wameru wanasema pia. Angalia, walienda wakadhioloa kutokana na neno theology, wakarudi kudhioloa watu, yaani kugeuza watu nia zao watoke kwa Biblia waelekezwe huku. Ndio maana ukiuliza mchungaji atakwambia nilisoma kanisa inaitwa nilisoma shule inaitwa something Catholic University. Sasa unaniambia na kusoma university yao na akuja aseme huyu ndiye mpiga Kristo, anaweza sema hivyo?
Hawezi.
Hapana, anakula chakula chake na anakunywa kwake, anakula kwake, anakunywa kwake. Mafundisho huku. Soma tusikie.
Inasema Wakolosai 2 mstari wa 8, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure
Twende. Twende. Usikubali kufanya mateka kwa elimu ya mtu ya bure na madanganyo matupu.
na madanganyo matupu,
Soma.
kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu.
Kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu. Ni mwanadamu amepokeza watu. Hata wewe ukiulizwa tangu uzaliwe, ulipozaliwa ukapata watu wakienda kanisani Jumapili, uliuliza ni kwa nini wanaenda? Sio ulipata ni kama mapokeo tu. Ni kama saa hii uweke kamba hapa, hii kamba imewekwa hapa, alafu kondoo atoke na huko amekimbia. Kondoo akuja anaruka hii kamba. Wa pili anaruka, wa tatu anaruka. Alafu uchomoe kamba, wa nne akiruka anaruka nini? Anaruka kwa sababu wale wa kwanza walifanya nini?
Waliruka,
Alafu hiyo mwingine anakuja kufanya nini?
akiruka,
Sasa hawa wanaruka wajui ni kwa nini wanaruka. Wanaruka kwa sababu wale wa kwanza walifanya nini?
waliruka.
Ndivyo washiriki leo yaani Wakristo ndivyo walivyo leo. Walipata mambo yakifanyika wakaanza kufuata bila kuuliza. Na wanajidai kuamini Biblia lakini hawajaiuliza wapi imeandikwa tunafaa kwenda kanisani Jumapili. Wameuliza? Hawaulizi. Hawajaiuliza ni kwa nini wengine tunabatizwa na bendera. Wapi andiko tunafaa kupita chini ya bendera ndio tuwe tumebatizwa. Wengine hawajaijiuliza kwa nini mchungaji atuambie kama unataka kuokoka njoo hapa nikuombee uokoke. Alisoma andiko gani akakwambia inasema hivyo? Ndio maana watu wanashika mapokeo, mapokeo, si Biblia, mapokeo ndio watu wanashika. Soma usikie.
Inaendelea kusema mapokeo ya wanadamu kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu,
Soma. Mapokeo ya wanadamu ni mafundisho ya awali ya ulimwengu.
wala si kwa jinsi ya Kristo.
Si Kristo alisema, ni wao walikuja na mambo yao, ati mtu akikufa anaenda mbinguni. Uongo. Sasa msomaji, tunapoendelea kuangalia, tunataka tuangalie, je, hili kanisa, maandiko yamesema kuna watu ambao wanamridhia, wanaridhia hili kanisa na linaitwa Jezebeli.
Naam.
Sasa soma msomaji, mahali ulikuwa unasoma Ufunuo 2.
Mstari wa 20, ajiitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu Nami nimempa muda ili atubu,
Na soma na soma. Mungu anasema nimempatia huyu mwanamke muda ili atubu.
wala hataki kutubia uzinzi wake.
Huyu hataki kutubu. Soma.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda na hao wazinio pamoja naye.
Na tumeona nazini na wafalme wa dunia. Wafalme wa dunia pia wasipotubu na kuachana na system hii ya kanisa ya serikali, Mungu anasema hata wao atawafanyia vile atafanyia huyu mwanamke. Soma tusikie.
Inasema wapate dhiki kubwa
Twende. Atawaletea dhiki kubwa.
wasipotubia matendo yake.
Soma.
Nami nitawaua watoto wake kwa mauti
Kwa kumbe huyu mwanamke ako na nini?
na watoto.
Tutawajuaje sasa? 16:44 Ezekieli. Watoto wake tutawajuaje? 16:44 Ezekieli. Soma tusikie.
16:30 na ngapi?
16:44 Ezekieli, tutajuaje watoto wake?
Inasema, tazama kila mtu atumiaye mithali hii.
Ngoja, hata kabla hujasoma sikia. Huyu anasemaje? Other churches, huyu anaitwa Cardinal Ratzinger aliyekuwa Papa Benedict wa 10 na ngapi?
16
16, aliyestaafu, ndiye huyu mwenye yuko sahihi akaingia. Anasema other churches are no sisters of ours. It must be always clear that the one only Catholic Apostolic Universal Church is not a sister but the mother of all.
Churches
Alisema hivyo mwaka 2000 tarehe 5 mwezi wa ngapi?
September
Wa 9. Anasema makanisa mengine si dada zetu. Inafaa ijulikane wazi ya kwamba kanisa moja takatifu Katoliki la mitume lililo dunia nzima si dada wa makanisa, bali ni mama wa makanisa yo.
yote
Kwa hivyo amekubali yeye ndiye mama wa nini?
wa makanisa.
Huyo ndiye mama wa makanisa. Sasa soma tusikie. Tutajuaje watoto wake? Soma tusikie.
Inayosema, tazama kila mtu atumiaye mithali hii
Soma. Kila mtu anayetumia methali hii
atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo
akisema kama vile mama ya mtu alivyo, like mother, ndio hivyo tu.
ndivyo alivyo binti yake. Like daughter,
Yaani ukitaka kujua tabia za msichana, kijana, kama hujaoa, kabla hujaoa, ukitaka kuelewa tabia za msichana, kwanza angalia nani?
mama
Maana tabia za mama ndio tabia za nani?
msichana
Za msichana. Kama msichana hajabalishwa na Yesu na mama yake, hata anashika mume wake koo anafinyilia chini, jadhana msichana wake atakung'oa mapua na kope.
kabisa, atoke mapema.
Sinakwambia ukweli. Tabia za mama ndio tabia za msichana.
Msichana
Kwa hivyo mama tabia alizo nazo wasichana wake tutawaona nazo, mafundisho aliyo nayo mama yake, mama tutaona mafundisho hayo na kina nani?
nazo
Na wasichana wake.
wasichana wake.
Msomaji, na mama kwa kawaida akizaa wasichana anaweza zaa msichana moja ana tabia moja ya mama, msichana mwingine ana tabia zote za mama, msichana mwingine ana tabia mbili za mama, msichana mwingine ako na tabia ngapi?
Nipo
Tatu.
moja na
Unaona? Kwa hivyo wasichana wake ili tuwajue, tutaangalia tabia walizo nazo. Kwa mfano, angalia tabia za mama ndio tabia za msichana, na ndio maana makanisa ya Kiprotestanti na makanisa ya Evangelical wanashikana mkono na mama yao, wanasema tunafaa kula meza moja, maana wewe ni mama yetu. Si unawaona hawa? Hawa ni kina nani hawa? Angalia, na ndio maana mmoja wao huyu ndiye huyu anazungumza hapa, huyu. Mniwekee Bluetooth pale. Hii lazima tusikie. Mniwekee Bluetooth hapo kidogo tu. Wapendwa, tabia za mama ndio tabia za nini? Za msichana. Wacha tuweke Bluetooth ili tusikie sauti. Hata nilisahau kuangalia mapema. Niweke Bluetooth. Nimeweka, eh? Iko sawa? Haya, barikiwa. Wacha ni connect tu. Lazima tusikie sauti. Hii lazima tusikie sauti ili tuelewe. Angalia ndio gani hapo. Tabia za mama ndio tabia za nani? Za msichana. Wacha tutafute. Tabia za mama ndio tabia za msichana. Sasa wacha tuangalie vile wasichana ndio hiyo.
Tabia za mama ndio tabia za msichana. Kama si hiyo. Inaitwa vile nini? Kwanza. Nafaa kuwa kwa sasa. Niko mbali. Okay, asante. Wacha tungojee tuone kama itakuja. Sijui vipi. Tabia za mama ndio tabia za msichana. Eh? Ama ndio hii MP3 DT. Hii. Enda uweke sauti. Sawa sawa. Wacha tuangalie. Kwa hivyo angalia, tabia za mama ndio tabia za msichana.
Moment, because I've served three popes, because I started working with them when John Paul was still alive, and then Pope Benedict, and now Pope Francis. And you know, Pope Francis, St. Francis of Assisi was an open charismatic. This is the first pope in history that's took the Francis's name, because he's openly charismatic. And this is history that the Pope who recognizes us as brothers and sisters, speaks to us as brothers and sisters, and has sent a message to us. And you'll see what the message is about. And I need you to at least understand a little bit of the history behind this, because we are living in an incredibly important generation.
Natumai watu wanasikia tu.
I believe that God has brought me here to this year's Ministers' Conference in the spirit of Elijah. Let me explain. If you look carefully, the spirit of Elijah was on John the Baptist to turn the hearts of the sons to the fathers, and to turn the hearts of the fathers to the sons, to prepare the way for the Lord. And we know that prophecy always has a double fulfillment. And we know that Elijah will come before the second coming as well. And I've understood that the spirit of Elijah is the spirit of reconciliation, to return hearts to each other. This is very important. We know that the first 1,000 years there was one church, it was called the Catholic Church. And the word Catholic means universal. It doesn't mean Roman. Catholic means, if you're born again, raise your hand if you're born again. You're a Catholic.
Haya, asante. Natumai mmeelewa vile amesema eh? Umesikia vile amesema? Yaani anasema anataka mioyo ya watu irudishwe pamoja.
Pamoja.
Wanataka watu wote warudishwe pamoja na mioyo irudishwe pamoja. Na kusudi lake anasema ya kwamba amehudumu chini ya mapapa watatu. Na anasema Papa Francis ni open charismatism. Umeisikia kitu kinaitwa charisma? Charismatic. Kiko katika makanisa ya kiroho, kuzungumza kwa lugha zisizoeleweka, kusema nimeokoka, nampenda Yesu, Bwana asifiwe sana. Umesikia Petro akienda akiambia watu nimeokoka? Walidhihirisha kwa matendo. Si kwenda ukiambia watu nimeokoka, Bwana asifiwe sana. Hapana, unafaa kudhihirisha kwa matendo ya kwamba umefanya nini?
Nimeokoka.
Umeokoka. Si kwenda ukiambia watu nimeokoka, Bwana asifiwe sana, nimeokoka, nampenda Yesu. Na vituko zenye unafanya asidhihirishe kile unasema na mdomo. Angalia sasa hiyo tabia hata leo Wakatoliki wako nayo ya kwenda ukisema nimeokoka.
Nimeokoka.
Kitambo hapo wanasema, saa hii wanafanya nini? Wanasema.
Wanasema
Nani amefanya waseme huyu amekuja? Maana anataka kuunganisha makanisa ya Kiprotestanti na Evangelical yakuja pamoja na yeye, na yeye.
na yao.
Sasa akatumwa huyu, akatumwa kwa viongozi. Hao ni viongozi wa makanisa ya Evangelical na makanisa ya Kiprotestanti. Wakaulizwa, wakaambiwa, hata makanisa ya Kiprotestanti yalianza kusema pia nimeokoka. Hata AIC sasa hiyo sio nasema. Angalia hata ACK sasa hivi wanasema. Sasa angalia, huyu Akawaambia kama umezaliwa mara ya pili, if you are born again, inua mkono. Wakainua mkono. Wakaambiwa nyinyi ni Wakatoliki. Yaani hao ni viongozi wa makanisa mbalimbali, makanisa ya Kiprotestanti na makanisa ya Evangelical na Pentecostal. Lakini wanaulizwa kama unasema umezaliwa mara ya pili, inua mkono. Wanainua, wanaambiwa nyinyi ni Wakatoliki.
Wakatoliki
Kwa hiyo kwa ufupi, huyu anataka kurejesha watu katika makanisa, katika kanisa gani?
la Catholic.
Kwa mama yao. Wanataka kurudi kwa mama. Ona tabia nyingine ya mama ndio hii. Mama, unajua mama saa zingine anaweza amua kutembelea wasichana wake. Angalia, alitembelea msichana. Alitembelea msichana mmoja, angalia. Mama ametembelea msichana wake mmoja. Aone anaendeleaje? Nimetembea, nimetembea. Angalia, msichana wake anaabudu sanamu, mama anaabudu sanamu. Angalia.
They excavated this relics from Sanchi Great Stupa.
Ndio hizi ibada za ajabu ajabu za kusikia. Ngoja, zinaitwa ibada za kishirikina za kuhakisha misumaa. Ibada za kuhakisha mpaka misumaa ni za kishetani. Umesikia mahali Yesu amehakisha misumaa? Umesikia? Na mitume ulisikia mahali waliwakisha misumaa? Kantos? Hapana. Ibada za kishirikina za kishetani ndio hizi. Sasa za kisanamu, mama ametembelea msichana wake. Si hao mnawajua ni kina nani? Hawa. Wambutha hawa. Angalia, ametembea kwingine, mama ametembelea mwingine. Hii si ni 2018. Mama alitembelea msichana wake mwingine. Hawa ni kina nani? Si ndio hawa hapa? Si ndio hawa? Ukiona mtu ana mbuzi mwingine anamaanisha nini? Wanapendana. Anambusu msichana wake, anamwambia tunapendana. Maana mkitumia, sisi tukitumia maji inaitwa maji matakatifu, nanyi mnatumia maji inaitwa ya Zamzam.
Zamzam.
Mama akitumia tashbihi, mama akitumia rosari, wao wanatumia tashbihi, si ndio hii?
Zinafanana.
Zinafanana. Unaona mtu anaenda akitembea kwa barabara, anaongea peke yake, anahesabu vitu, ati anaomba. Naomba na nini? Hizi vishanga. Hii ni unganga. Angalia. Sasa sikia hawa.
World peace, we the youth believe, can only be achieved when all
Sasa hii ndio inahitaji kuongeza sauti kabisa. Sijui tutafanyaje.
Taongeza hapo kwa yako hapo.
aspects, when all people come together as one.
Huko iko sawa.
Haya.
And in the past 3 days, you have seen that the youth, we have done all we can within our capacity. But we are looking upon the leaders right now, the leaders of the international community, the politicians, the lawmakers, and the religious leaders to help us fulfill this goal. Signing this agreement, it may not bring peace immediately, ladies and gentlemen, but what I'd like to say is that it is a step in the right direction, and the youth need your help. So now we will
Tu niongeze sauti.
proceed with the signing ceremony of the Unity of Religion Agreement. The Unity of Religion Agreement is a groundbreaking promise of religions to unite unconditionally and without discrimination to achieve true peace. I would like to call upon the following religious leaders to come up to the stage and join us for the signing of the ceremony of the Unity of Religions Agreement. First, Archbishop Martin de Jesus Barahona to please come up to the stage.
Natumai mnasikia.
Also, a representative of Holiness Sharukirti Panditak Haryavadi Aswam Swati Sri Bhattaraka to come to the stage. Also, from the Islam Shia faith, El Sharif Muhammad Hassan El Armini to come to the stage.
Islamic Shepherd.
Kwa ufupi, hii hata ukitaka nitakuwekea ukasikize nyumbani.
From
Usikia kwamba anataka kuunganisha dini zote pamoja zirudi kwa mama yao.
Pamoja mama yao.
Ni watu wa Mungu peke yao wanaosimamia haki na ukweli, hawatakubalika miunganiko, hawatakubali miunganiko kama hii. Wanasema wanataka kuunganisha dini zote pamoja, watafute amani. Msomaji, nipe kitabu, nataka tusome mafungu matatu kisha nimalizie hapo.
Nipo.
Alafu kama uko na swali utauliza swali. Msomaji, nipe kwanza wakati wanasema amani amani.
Nipo.
Angalia vile wanasema Wathesalonike wa kwanza 5, soma mstari wa 3. Hawa wanatafuta dini zote zikuja pamoja, haijalishi mnaamini nini. Angalia, haijalishi mnaamini nini. Wengine wanakana Yesu kama Mungu, kama mwana wa Mungu. Wengine wanakana Yesu kama mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wengine wanaabudu sanamu. Wengine wanapita chini ya bendera, wanaambiwa wamebatizwa. Angalia, wengine wanaabudu sanamu, hata wengine hawaendi kanisa, wako na dini za ajabu za mashetani, na wengine wanashikilia tamaduni kama Wamasai, lakini wote wanaletwa pamoja, wanaambiwa tunataka sisi wote tuwe pamoja, tuwe kitu kimoja, ili tuwe na amani ya uongo.
Kimoja, amani.
Msomaji, kwanza soma hiyo, twende.
Inasema wakati wasemapo kuna amani na salama,
Wakati watu wanasema kuna amani tena kuna salama,
ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafula kama vile utungu mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa
umejavyo wala hawa wanajiandaa kwa ajili ya uharibifu, hawa wanajiandaa
kwa uharibifu.
kuharibiwa. Sasa wewe ukiziunganisha na watu wanakuja kuharibiwa hawa, ndio maana hata wewe ni shahidi leo unaona hii ndini zote hata hapa Kenya wanaunganika, si ndio?
Naam.
Wakati mama alitembea, si unaona viongozi wa dini wote, hata dini ya tamaduni si imewakilishwa na Masai? We, si hata uchaguzi ulipofanyika wakati walikuwa wanaenda bungeni, si uliona Masai yuko? Angalia, kwa wanaunganisha dini zote pamoja, si uangalie dini zote zinaunganishwa pamoja na wanaunganika na wafalme wa dunia.
Wa dunia.
Ni wakati wanasema wanataka amani na salama, Mungu anasema uharibifu unakuja kwa ghafla na wataokolewa. Mungu anasema kwa nini hakuna amani kwa waovu? Mungu anasema hivyo. Sijui tusome ama vipi? Hiyo ni Isaya 57 mstari wa 20 mpaka 21. Waovu hakuna amani kwao, lakini nataka unisomee fungu lingine. Msomaji, hakuna amani kwa watu ambao wamekataa ukweli na haki ya Mungu, wameshikilia uovu, wengine wanachonga masanamu, wengine wamekaa na Yesu, na hakuna wokovu ukimkana Yesu.
Naam.
Ukikaa na Yesu hakuna wokovu, hakuna. Msomaji, sasa nataka unipe Wakorintho wa pili, nipe 6 anza 14.
Nipo.
Soma hiyo kisha tumalize.
6:14 inasema
Alafu tusome fungu la mwisho tumalize. Soma.
msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Na ndio maana wako na kikosi kimoja kinaitwa kikosi cha Freemasons cha majasusi wako. Nitakuja kufundisha mambo ya majasusi. Wanataka kuunganisha watu wote. Angalia, ukweli ni kwamba Jesus wa Roma wanakusudia ili kwamba atumike kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wametekeleza kazi yao miongoni mwa makanisa ya Kiprotestanti, ili warudishe makanisa ya Kiprotestanti kwa mama.
Protestant.
Angalia, ndio maana makanisa ya Kiprotestanti wanaogopa kusema hili kanisa la Roma ndio kanisa la mpinga Kristo. Na umeijua kule Roma vichwa ni viwili, kuna papa mweupe na papa mweusi. Si kwamba ni mweusi, unaona akiwa mweusi wewe? Hapana, huyu anasimamia upande wa giza, huyu anajifanya anasimamia upande wa nuru. Hata wakati wa Roma ya kitambo kulikuwa na Herode na Pilato, si ni kweli?
Naam.
Na Herode ndiye alikuwa anaonekana anashikilia upande wa kanisa, na ndiye alikuwa anasikika sana, si ndio?
Kabisa.
Lakini Pilato hakuwa anaonekana sana akitesa Yesu na akitesa watu wa Mungu. Na Pilato alikuwa nyuma ya pasia. Pilato. Si Pilato. Anaitwa nani? Kaisari. Kaisari ndiye alikuwa anatawala Roma yote na hakuwa anasikika sana. Lakini mwenye alikuwa anasikika ni nani?
Herode.
Herode. Herode, mfalme Herode. Sasa hebu angalia, huyu asikiki sana na watu hamuoni sana na wajui kwamba yuko. Mwenye anaonekana sana ni huyu White Pope, ndiye anajulikana.
White Pope.
Black Pope hajulikani. Ndio maana Vatican, kuna Vatican mbili, kuna Vatican 1 na Vatican 2.
2.
Umesikia Vatican 2 Council?
Ukisikia Vatican II Council, mwenye wanaenda kukutana na yeye ni huyu. Huyu ndiye anasimamia upande wa giza, ndiye ametawala dunia yote, ndiye amekamata mpaka economic power. Uchumi wa dunia ndiye anakamata. Ndio maana kutenda kusemekana hakuna kununua wala kuuza isipokuwa kuna alama mnyama. Si ukuje kesho tuanze mambo haya ya alama mnyama. Msomaji, hebu kwanza soma tusikie.
Nipo. 6 mstari wa 14.
14, soma tusikie.
Msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Mungu anasema msifungue nira pamoja na wasioamini.
Kwa jinsi isivyo sawasawa.
Kwa nini?
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Ndio maana wameleta miunganiko ya makanisa, wakaleta kitu kinaitwa World Council of Churches, makanisa yote na dini zote chini ya World Council of Churches. Leo umesikia kitu kinaitwa interfaith. Umekisikia? Interfaith. Yaani miunganiko ya dini, miunganiko ya dini. Angalia, soma tusikie.
Inasema
Twende.
sawasawa kuwa na maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Kati ya haki na uasi. Soma tusikie.
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Ehe. Soma.
Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali?
Ulinganifu gani na Beliali? Hakuna ulinganifu kati ya Kristo na Beliali. Soma tusikie.
Au yeye aminiaye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Sasa kuna watu ambao hawajamwamini Yesu, watapatana wapi na wale ambao wanamwamini Yesu? Wanapatana wapi? Kuna mahali wanatoana?
Hakuna.
Soma tusikie.
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Na wapi hekalu la Mungu linatoana na sanamu? Kwa hiyo watu ambao wanaamini Mungu wanatoana wapi na sanamu? Tena mtaenda kushirikiana wapi na watu ambao wanaabudu sanamu? Mtashirikiana wapi na nyinyi hamwabudu? Alafu mseme ati tuko na ibada moja, tuko na imani moja, tunataka kuomba Mungu moja, bora sisi wote tunaenda mbinguni, sisi wote tunaomba Mungu moja. Hiyo ni uongo. Hakuna andiko inasema ati wote tunaabudu Mungu moja. Mtu anaabudu sanamu anaabudu Mungu moja, na wewe mwenye uabudu sanamu? Hapana, ako na sanamu ameweka hapo anaabudu. Atuabudu Mungu mmoja? Hiyo ni uongo na hiyo ni lugha ya shetani. Ameweka kwa akili za watu. Muulize andiko inasema tunaabudu Mungu mmoja. Hakuna. Atuabudu Mungu mmoja watu wote. Kwani unataka kuniambia huyo anaabudu au huyo wa tamaduni anaabudu Mungu mwenye anaabudiwa na Mkristo? Hakuna. Sasa hii ni uongo ya kuunganisha dini zote pamoja.
Pamoja
Na hizo slogan wachungaji ndio wanaanza nazo, kisha wanaletea washiriki, washiriki wanachukua. Na kwa sababu mchungaji alisema, yeye ameingia kwa akili, anaenda akisema, tunaabudu Mungu moja, imani ni moja, mbora imani, mbora kanisa, haijalishi. Hii makanisa ni kama majengo tu, ni kama gari, ni kama basi. Yaani wanaanza kusema kanisa ni kama vile unaweza amua kwenda na pikipiki, unaweza amua kwenda na roli, unaweza amua kwenda na ndege, unaweza amua kwenda na basi, unaweza amua kwenda na basi.
na nduthi
Na uongo. Mbinguni si hivyo. Mungu anasema njia ni mbili, moja ni pana inaenda upotevuni, ya pili ni nyembamba na inaenda uzima.
uzimani.
Sasa wewe unasemaje? Njia ya kwenda mbinguni ni moja na si kubwa. Msomaji, hebu malizia andiko kisha tumalize. Soma.
Inasema, kwa maana sisi tu hekalu la Mungu
Twende. Mungu anasema sisi ni hekalu la Mungu.
aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao
Twende. Mungu anasema atakaa ndani ya watu wake
na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao,
na kati yao. Soma. Mungu anasema nitakuwa Mungu wao.
nao watakuwa watu wangu.
Nitakuonyesha hata watu wa Mungu ni kina nani hapo ndio namalizia. Soma tusikie.
Kwa hiyo tokeni kati yao,
Mungu anasema kwa hiyo tokeni kati yao.
mkatengwe nao,
Tokeni kati ya miunganiko hii, tokeni kwake. Mjitenge na wao, jitengeni na wao. Soma.
asema Bwana.
Twende.
Msiguze kitu kilicho kichafu,
Usikubali kunguza kitu chochote kilicho kichafu.
nami nitawakaribisha.
Mungu anasema nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu.
Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu.
Tulia. Mungu anasema ako na watu wake, ako na wao. Kina nani hao? 4:9, hapo ndio namalizia. Ukiwa na swali unainua mkono. Ukiwa na swali unainua mkono. Soma tusikie.
4:9 kitabu gani?
Kitabu cha Ibrania. Watu wa Mungu kina nani? Kwa hiyo hii unapojitenga na hawa, jiunge na watu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Jitenge na hawa. Jitenge. Mungu anasema jitenge. Hawana mpango mzuri hawa. Hii miunganiko hii si nzuri hii. Ukitaka kuelewa ni ukweli, kesho kuja na nianze kukufundisha mambo ya alama mnyama. Hawa wako na mpango wa kuandaa watu kwa ajili ya alama mnyama.
Mnyama.
Soma tusikie.
Basi Basi imesalia raha ya Sabato
Mungu anasema imesalia raha ya Sabato Watu wengine wakikataa Sabato, watu wa Mungu wanatunza nini?
kwa watu wa Mungu. Sabato.
Sabato. Hivyo. Kwa hiyo ukijitenga na hawa, jiunge na watu wa Mungu ambao wanakubali kweli zote za Biblia na wanatunza Sabato. Hivyo hivyo tu. Wangapi wanasema Bwana tusaidie, tungependa kujitenga na uongo. Tungependa kujitenga na vitu kama hizi za uongo. Unasema hivi, inua mkono. Nataka kukuombea. Bwana abariki sana. Hebu tuombe kwanza ndio tualike maswali. Tuombe. Kama unasema Bwana ningependa kujitenga na uongo, jiombee ndani ya moyo wako, omba Mungu akusaidie, na hata mimi nakuombea. Inua mkono tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya watoto wako waaminifu wamekuja kusikia neno lako. Bwana amejinyima muda wao na ile kwamba sikize ukinena pamoja na wao. Bwana amesikia kwamba Babeli inaporomoka, imeanguka na watu wengi wamedanganywa, wako Babeli. Leo miunganiko ya dini na makanisa imekuja pamoja, wana mpango wa kutafuta amani ya uongo, na ile kwamba wanadamu wadanganyike, wafikirie kwamba kuna amani wakati hakuna amani, na ile kwamba uharibifu wajie kwa ghafla kama vile mtego mjavyo mwenye mimba. Bwana nakuomba ile kwamba usaidie watu wako wanapofanya uamuzi ndani ya mioyo yao kuamini kweli zako. Bwana wasaidie, jina lako litukuzwe kwa kila jambo, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Bwana wabariki, neema Yesu watoshe. Tunakaribisha mtumishi, ako wapi? Ako wapi mtumishi Paul? Ako wapi?
Haya, nafikiri akanatusikiza tu. Kwa hivyo tunakaribisha maswali.
Tunakaribisha maswali kisha na
Mwenye ako na swali ako na uhuru wa kuja keti hapa
unauliza swali tu kwa raza.
kwa somo ambalo hujaelewa.
Naam. Na tunapouliza swali ukikaa hivi upate ya kwamba umekuja saa hii. Umekuja wakati tunaendelea na unabii na ukasikia kwamba unahitaji kusupport kama kazi kama hii ili kwamba tuendelee kukaa hapa na tuendelee kuhubiria watu wajue ukweli. Una support kidogo tu. Generator hizi vyombo kuna mahali zinawekwa, mambo kama hayo. Kwa hivyo ukisikia kusupport unaweka pale. Unatembea tu kwa miguu yako unaweka hapo na Mungu atakubariki sana.
Kuna kitasa hapo tu unaweka. Maana kazi hii tunaifanya, tunahubiri katikati ya jiji na mnajua maisha ya jiji ni si rahisi hivyo.
Ni gharama.
Kwa hivyo kila kitu ambacho tunafanya ni pesa. Na ili tuendelee kuwa hapa tunahitaji support yenu ili tuweze kuongezea na zetu pia.
Na kweli kweli.
Kwa hivyo kwa kile kidogo tena cha halali ambacho uko nacho utaweka tu, naye Mungu ataweza kubariki. Tusapoti kazi hii ili wengi waweze kupata nuru. Mambo haya ambayo tunahubiri hapa huwezi ukayapata kwa mtandao ama kwa ma TV ama kwa maredio, bali ni hapa hapa tu na sisi. Na ukitaka zaidi lazima ututafute sisi, lakini mchungaji wako hawezi akakufundisha hii, maana hii akianza kufundishwa atavutwa kazi ya uchungaji. Hii wanaofundisha ni watu ambao wamejitoa kama sisi. Kwa hivyo tunakaribisha maswali na watu waendelee kutoa kwa ajili ya kusupport kazi hii. Mungu awabariki sana.
Asante. Ukiwa na swali karibia hapo. Na wale ambao wanataka kutufuatilia zaidi, kuna channel ya YouTube inaitwa Great Waymarks Ministry. Kwa Facebook inaitwa Joel Ram, kwa Twitter inaitwa @JoelRamK. Kwa Facebook inaitwa Joel Ram Kilonzo. Naweza andika pia Mutisia. Alafu group ya Facebook inaitwa Great Waymarks Ministry. Page ya Facebook inaitwa hivyo. Namba yangu ya simu ndio hiyo. Ukitaka kunipigia simu, ukitaka kuwasiliana nami, ukitaka swali lolote, na ukitaka kusupport kazi ya Mungu, na hata email iko, unaweza tuma. Unaweza tuma swali la Biblia, la imani na mambo kama hayo. Tujifunze zaidi, tuzidi kuelewa ukweli, hasa kipindi ambacho tunafanya nini? Tunaishi. Na Mungu awabariki sana. Kisha yule mtumishi pia ako na channel yake ya YouTube. Mtumishi karibu.
Inaitwa Warning of Last Days. Yaani onyo la mwisho. Unaandika in capital letter Warning of Last Days utakapoingia YouTube, naye utaweza kuipata hapo.
Asante. Mungu awabariki sana.
Kuna jamaa kuna swali hapa.
Haya, karibu rafiki.
Ndio mwalimu.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Naitwa Joel Ramutisia, na unaitwaje?
Sasa hapa mimi naitwa Francis Muthui.
Karibu Francis.
Sasa mimi naona hapa kimeumana.
Naam.
Ningependa kidogo urudishe hapa mahali huyo popo amepiga huyo jamaa kiss, niulize swali nikiona hiyo kitu.
Ehe. Oh. Hapo ndio nataka kuulizia swali. Haya, uliza swali yako.
Sasa swali yangu ni hapa.
Nakumbuka kwa Sodoma na Gomora ni mambo kama haya ndio yalikuwa yakifanyika.
Kweli.
Kwa wakati huu ni hatari gani ambayo itakodolea watu kama hawa ambao wanadanganya watu wa Mwenyezi Mungu na ili hali wanafanya mambo kama haya?
So mpe kipaza sauti. Unajua mambo haya Yesu alitabiri atakuwa, si ndio?
Naam.
Alisema kama ilivyokuwa siku za
Nuhu ndivyo atakavyokuwa siku za kuja.
haya, soma Mathayo, Luka nzuri. Soma Luka 17 anza 27.
17:27
Barikiwa. Yesu alitabiri akasema kama ilivyokuwa siku za Sodoma. Hebu soma tusikie.
inasema 26, na kama ilivyokuwa siku za Nuhu
Twende. Mungu akasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu.
ndivyo itakavyokuwa katika siku zake mwana wa Adamu.
Endelea.
Walikuwa wakila na kunywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu aliingia katika safina,
Na soma. Endelea. Alipoingia katika safina,
gharika ikashuka ikawaangamiza wote.
ndiyo
Na kadhalika kama ilivyokuwa katika siku za Luti,
kama ilivyokuwa siku za Lutu.
walikuwa wakila na kunywa,
Twende.
walikuwa wakioa na wakioa,
Na kuolewa. Hata leo watu wanaona kuolewa kwa njia ambayo haifai. Unasikia mwanaume ameoa mwanaume mwenzake, mwanamke ameoa mwanamke mwenzake. Soma tusikie. Leo watu ngoja, leo watu wanatengenezewa mpaka Samantha, si kweli?
wakinunua na kuuza,
Samantha. Wengine wanatengenezewa mashini za kujifanyia wanawake, mashini. Soma tusikie.
wakinunua na kuuza, wakipanda na kujenga.
Twende. Soma.
Lakini siku ile Nuhu aliyotoka Sodoma,
Hata siku ile Lutu aliyotoka Sodoma,
Lut, kulinyesha moto na kibiriti kutoka mbinguni,
kukanyesha moto na kiberiti,
vikaangamizwa wote.
zikawaangamiza wote. Kwa hivyo kama watu hao waliokuwa wanafanya mambo kama haya waliangamizwa na moto na kiberiti, je, na kipindi cha mwisho duniani kutakuwaje? Kama ilivyokuwa siku za Lutu ndivyo itakavyokuwa. Msomaji Petro, natumaini wa pili 3, sijui ni wa pili ama wa pili nzuri.
Naam,
Soma 3, anza mstari wake wangapi? Soma mstari wake wa 3. Teremka.
inasema
Soma hata wa 4.
4, na kusema iko wapi ahadi?
Anza mstari wa 3 vizuri. Soma tusikie.
Mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao,
Nini? Kama zetu hizi watu watakunya na dhiaka zao, watu walio na dhiaka zao wenye kudhiaki
watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe,
wanafuata tamaa zao wenyewe,
na kusema iko wapi ahadi ile
mpaka wanashangaa, wanauliza iko wapi ahadi?
ya kuja kwake?
Soma.
Kwa maana tangu hapo babu zetu walipolala, vitu vyote vinakaa hali hiyo hivyo
Si ndio maana unaona wanaenda sijui mlima Sinai, wanaenda kuchukua amri za uongo. Ni Mungu aliwapatia. Soma tusikie.
tangu mwanzo wa kuumbwa. Maana ufumbua macho yao wasione neno hili,
Wanafumba macho yao wasione neno hili.
ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyika kutoka katika maji.
Twende. Endelea.
Inasema na ndani ya maji kwa neno la Mungu.
Soma. Endelea.
Kwa hayo dunia ile ya wakati ule iligharakishwa na maji
Ile dunia wakati ule iliangamizwa na maji.
ikaangamia, lakini mbingu za sasa na nchi zimewekwa akiba kwa moto, kwa neno lilo hilo zikilindwa hata siku ya hukumu ya kuangamia kwao wanadamu wasiomcha Mungu.
Mbingu za sasa zimewekwa akiba kwa moto. Twende. Hata Tulia. Kwa hiyo wanadamu pia wasiomcha Mungu wanakuja kuangamizwa na moto. Hivyo hivyo tu vile Sodoma iliangamizwa. Si umeelewa?
Mwalimu, nimeelewa vizuri kabisa, nimesema ubarikiwe.
Amina, ubarikiwe pia.
Swali lingine ya mwisho ni hapa tu.
Naam, karibu.
Na hii swali, huyu mtu ni kama mimi, ni mwanaume kama mimi, ana viungo vya kiume kama mimi.
Kweli? Kweli?
Hiyo shida yake ya kuamka na mwili anapelekanga mahali kuna jamaa kama huyo ama kunaendanga namna gani?
Sasa hapo ndio kuna balaa, maana hata maandiko yameuliza hivi. Hebu nipe mhubiri kisha tumalizie pale. Ndio twende nyumbani hata mapema kesho tukuje, si ndio? Haya, soma hiyo Mhubiri. Ni Mhubiri kweli? Hebu 4, soma mstari wa 8. Mhubiri 4 mstari wa 8, msomaji changamka.
Mhubiri 4
Mstari wa 8.
inasema 4 mstari wa 8,
Twende. Na wa 9.
kuna mtu aliye peke yake,
Mungu akasema akiangalia kuna mtu aliye peke yake,
wala hapana wa pili wake?
hana wa pili wake.
Naam, hana mwana wala ndugu.
Umesikia mtoto wa huyu?
Soma tusikie.
Inasema hana mwana wala ndugu, hata hivyo amali yake haina mwisho,
Soma. Ako na mali nyingi. Wao ni matajiri. Wao ndio wana control dunia. Soma tusikie.
wala macho yake haihesabu utajiri, haiyashibe utajiri.
Ayashibi utajiri. Soma.
Basi asema, ni kwa ajili ya nani nafanya kazi
Mwanaume unafanyia nani kazi pesa mingi yote? Soma tusikie.
na kujinyima nafsi yangu mema?
Twende.
Hayo nayo ni ubatili,
Mungu anasema hiyo ni ubatili, ndio.
naam, ni taabu kubwa.
Soma.
Inasema afadhali kuwa wawili kuliko mmoja,
Mwanaume ni afadhali kuwa wawili kuliko kuwa mmoja. Soma tusikie.
maana wapata ijara njema kwa kazi yao.
Soma.
Kwa
Msomaji.
maana wakianguka mmoja wao watamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake
Soma. Ole wake aliye peke yake.
aangukapo, wala hana mwingine wa kumuinua.
Soma.
Tena wawili wakilala pamoja, hapo watapata moto.
Hapo unaona sasa huyu anapeleka moto wapi? Hiyo swali unauliza, ndio Biblia inauliza. Mtu akiwa peke yake ataonaje moto? Atapeleka moto wapi? Ndio balaa. Wapendwa, wacha tumalizie pale kwa leo. Nilikuwa nangoja yule mwalimu mwingine kama ana jambo ili aseme jambo la mwisho tunapotawanyika kama mkutano. Bwana abariki sana. Inamisha kichwa tuombe la mwisho tunapotawanyika twende nyumbani. Ukiwa na swali usihofu kuuliza swali, na Mungu abariki sana kwa ajili ya ukarimu wenu na kuja kusikiza neno la Mungu. Mungu abariki sana. Tuinamishe vichwa tunaomba. Baba mbinguni, watu wako wana mahitaji. Bwana, kutana mahitaji ya kila mmoja wao. Bwana, bariki na kuwazidishia neema. Kuna wengine ambao wamekosa kazi, Bwana wape kazi ya kufanya kwa ajili ya mahitaji walio nayo. Wale walio na changamoto za maisha, za familia, wengine wako na watoto wako shule, Bwana ingilia kati, leta suluhu. Bwana, kuna wale ambao ni wagonjwa, Bwana ingilia kati, waponye. Na zaidi mno Bwana, tuandae kwa ajili ya ufalme wako. Neema yako itoshe kila moja. Utubariki Mungu wetu, hata tunapoenda nyumbani, tujalie nafasi ya kesho tukutane, ili tuendelee kujifundisha. Ndilo ombi letu katika jina la Kristo Yesu mwana wetu, tunaomba na kushukuru.
Amen.
Amen. Bwana wabariki, neema Yesu atoshe. Salimia mwenzako, mtakie usiku mwema.